Haleluya. Hebu mwangalie kumwambia mwanamke ni mzuri sana na ni furaha kwa wanaume na ni baraka sana, lakini usipokuwa mwangalifu ni hatari sana.
Tell your neighbor and tell them a woman is very beautiful. And it's a joy to women. And it's a blessing indeed. But when you're not careful, they are very dangerous.
Wapigie makofi wanawake.
Clap hands for the women.
Wanaume wengi wamesaidiwa na wanawake kuinuka, na wanaume wengi wameangamizwa na wanawake.
Many men, they've helped, but many men,
Oh yes.
they're destroyed by women.
Nitakupa kibibilia na utatoka hapa ukiwa mwanaume.
It is biblical. And you live here as
Amen.
Utafurahia,
your woman will
Amen.
watoto wako watafurahia.
rejoice. Your children will
Amen.
Kuna mambo mwanaume lazima uwe mwanaume.
rejoice. There are things. A man must be a man.
Amen.
Sikiliza.
Listen.
Kwenye bustani ya Eden, Eva alikuwepo, lakini wa kwanza kupewa agizo kwamba mkae hivi ni mwanaume.
In the Garden of Eden, Eve was there, but they went to be given instructions that you should be like this. It was a man.
Sema amen. Na Eva akashirikishwa na mwanaume wakiwa wanamsikia Mungu.
And Eve was involved as they were listening to God.
Eva alipoambiwa na nyoka akatamani kufanana na Mungu mwenye elimu, kwamba yeye ni mfano wa Mungu na anayetakiwa kuwa na msimamo ni mwanaume, ni Adam, sio Eva.
Eve, as she was told by a serpent, and desired to look like God, one who had education, that him, he is an image of God, and the one that is supposed to have a stand is a man, is Adam, not Eve.
Final say ya future ya familia ni mwanaume.
Final say of the future of your family is a man.
Amen.
Ukiacha kusimama kama mwanaume, future ya familia yako haipo.
When you stop standing as a man, the future of your family is not there.
Na ukiacha kusimama kama mwanaume, kwa sababu wengine uko hapa lakini nyumbani kwako umeshindwa kuwa mwanaume.
When you not stop standing as a man, because some of you are here, but at your home, you fail to be a man.
Mwanaume sio kumpiga mke wako.
A man is not hitting your woman.
Ninazungumzia kuwa na ufahamu, kuwa na msimamo na kuona mbali na kusema hiki no, hiki sawa.
I'm talking about having understanding, having a stand, and to see further, and to say this is no and this is okay.
Nakuwa mwangalifu sana katika kuongea katika haya, kwa sababu najua na wamama nao wanatusikiliza.
And be very careful when you're talking about because I know they're also listening.
Lakini vizuri sana wamama mkae pembeni kidogo.
But it is good for women to stay aside.
Acha niongee na wanaume.
Let me speak to men.
Yes.
Wanawake tutakuja siku yenu, sema amen.
Women will come to your day.
Amen.
Lakini kama nisipowatengeneza kwa neema niliyopewa wanaume hawa, hata future ya mtoto wako mama haitakuwa future tena.
But if I do not help you with the help, this man, the future of your child woman will not be a future.
Popote Mungu alipotaka kubariki uzazi, alimbariki mwanaume.
Wherever God wanted to bless an option, he blessed a man.
Na popote alipotaka kulaani kizazi, alimlaani mwanaume.
And whenever he wanted to curse, he cursed a man.
Mwanamke ana nafasi yake.
A woman has her position.
Na ndio maana huwa anaongea na wamama au na wanawake kama wanawake ambao Mungu amewapa neema fulani.
That is why I talk to them as women that God has given them to.
Na tusipojua nafasi zetu kati ya mwanaume na mwanamke, familia hazitaenda, watoto hawatafika kokote, na kizazi kitakwisha.
But if we do not know our positions between a man and a woman, families will not move, children not go further, and the generation will die.
Hebu inua sauti, sema mwanaume lazima awe mwanaume.
Lift up your voice and say, a man must be a man.
Sema mimi lazima niwe mwanaume.
Say, I must be a man.
Mimi lazima niwe mwanaume kwa
Kwa upendo, kwa
With love,
upendo, kwa
furaha,
with joy,
furaha na
kwa amani,
in peace,
amani,
lakini kwa maamuzi pia.
but decisions as well.
lakini kwa maamuzi pia. Hallelujah.
Katika kila jambo ukicheka.
In everything when you love.
Ndio maana Mungu aliumba mtu mume na mtu mke.
That is why God made a man and a woman.
Ni watu wawili tofauti waliobeba vijiti tofauti, lakini wanapeleka safari moja.
They are two different people that are carrying different sticks, but they are in the same journey.
Na usipokuwa mwangalifu, utaacha kijiti chako, unabeba kijiti cha mwingine.
And you're not careful, you'll leave your stick and you'll carry somebody's stick.
Wote na mke wako mmebeba kijiti kimoja.
And you're all carrying the same stick.
Future imeharibika.
And the future will be destroyed.
Kama kuna watu walikuchezea, leo watakuachia tu.
If there were people that had played with you, today they will let you loose.